Man. It's a peace, peace, peace.
Panga fit.
It's a red, red, red. It's a big, big, big.
Oza oza.
Oza.
Point Black.
Black Panther, Point Black.
Oza oza.
Mzee.
Point Black. Unafoseme point back.
Kabisa, sio?
Manze, huyo ashakuwa regular.
Rada.
Anapenda tu vitu mara tu. Ni nini, my
Kijana.
Huyu ndugu yetu huyu, ndugu yetu.
brother? Na anaonekana?
Eh.
Naonekana kweli?
Eh.
Eh, unaonekana.
Kweli.
Unajua mimi ni short sighted, sioni kitu, naona white.
Unaicheki? Yeah. Iko fine, eh? Eh,
Tena.
Utatuambia.
ikitoka tu out of frame niambie.
Unakuwa long sighted ama short sighted?
Long size.
Walai.
Ah, mimi sina shida ya macho. Meaning?
Ulikula carrot?
Naona vizuri.
Unatazama.
Matedi, long ama white? Ah, long ama white. Long ama short?
Sasa tukuite muonaji.
Long ama short?
Mimi naye natazama.
Mimi naona vizuri, naona vizuri.
Long ama short? Walai. Long ama short?
Yeah, both.
Eh? Atuongelee hiyo.
Oh, man.
Ongelea macho. Long sighted ama short sighted?
Ah. Napenda both, napenda both.
Ah, like uko comfortable?
Mimi short.
Like unaweza watch, unaweza ona uko?
Naweza kuwa short na bado naweza kuwa long.
Hey, mi.
So, unaona katikati hapo.
Katikati. Wakisema mid sighted. Ah.
Short sighted, long sighted.
Mi hata short, like anything iko far siwezi ama ile siwezi ona anything.
Medium.
Eh, man. Si ndio maana ni over specs.
So dem yako akitoa nguo na kwa mbali utamuona.
Namwambia karibia.
Yeah, okay.
Lakini unajua yeye ni beauty.
Unaweza muita Jonte. Jonte.
Beauty lies in the eyes of the beholder.
True.
Hata akitolea huko enda nitamuona peke yake.
True. Oza oza, alafu mko fiti.
Oza, oza.
Woza. Ah, manze.
Mimi nimepigwa na matukio man hii wiki. Nimepigwa na matukio ndugu zangu.
Ehe. Talk to us. Na siku hizi uko na mastori.
Fungua moyo.
Eh?
Siku hizi uko na mastori.
Fungua roho.
Sio type.
Fungua roho.
Shetani amekuwekea multibet.
Maisha yananigonga hivi yani inabaki tu natulia.
Mara con game, mara nini?
Abduction.
Abduction. Hey.
Kwanza hii wiki.
Ehe.
Imefanya yani nikue kijana mwenye fikra mno.
Kwa nini, mwanangu?
Wasichana kama tatu ndugu yangu.
Wasichana watatu.
Okay, acha ni put your story ya wasichana tatu. It happens that nimekuwa nikiwork na institution fulani for the past like one month.
Ah, nice.
Then sasa man.
Institution.
Sasa.
Institution. Nimekuwa nafanya some teaching services.
Huyo anakuwa na nini nyingine? Unaweza modaria. Unaweza modaria.
Huyo jamaa huyo.
Eleza muongezea.
So nimekuwa pale for like one month, alafu kuna this certain lady. Ni ya staff pia huko. So this certain lady hatujaongea naye, mimi sijaongea naye, mimi niko pale shughuli unajua. Tuma natumika. Hivyo hivyo hivyo. Bado sijaanza kutumana, natumika tu bado. So like last week sasa ndio matukio imekuja bana, dem alini approach, nilikuwa nimekaa kwa ofisi. Kama kanishow. Matedi, mko nikikuonyesha signs ni nini, lakini unakaa ni kama sishikanishi. Nikamuuliza signs gani hizo? Hata kuna siku nilivamini nikatembea tu mbele yako hata hukunisalimia.
I will notice
Unaona za woni? Kuita kipofu.
Sasa mimi nita notice, mimi nitajuaje?
ni short sighted.
Si mimi niko pale, mimi niko
For job.
Anakuwa short sighted.
job.
Eh.
Na tunaambiwanga place of work usichanganye vitu vingi, sio?
Yeah.
So ameniambia hata kuna siku sijui nilikuja nikakusmailia hivi, ulikuwa umeniangalia sana nikadhani kuna kitu unaenda kusema hukusema.
Hala.
Ati yo kuna siku ulinizubalia nikadhani unaenda kusema kitu au kuniambia. Sasa umekuwa ukiniacha hanging. So unajua madem, one thing na madem yenye najuanga watakangi kuonyesha hao ndo wako interested.
Yeah.
Inakuanga aspect ya
Analeta signs lakini haleti the real thing.
ana hint.
Yeah.
So this certain week alikuwa ananiambia hizo vitu zote. Akaniambia
Ah, ni kweli alifanya hivyo. Jiangalie.
Yeah, kuna
sasa mimi nilikuwa nacheza tu na flow.
Oh.
Juu sasa akiniambia hizo story, namwambia kumbe ni ile siku nilikuangalia.
but in the real sense uko
Sikuwa na notice. Una understand?
Yeah.
Mimi nacheza tu na hiyo flow. Yaani yeye anataka kuifanya ni kama mimi ndo niko na mchezi. Unaona? So ananiambia inaweza kuwa na implant kitu kwa akili yako na sipendi. Unaona? Niambie tu ukweli. Kunaweza kuwa na kitu.
Ehe.
Sasa si mimi nimeread signs nikajua hapana bye.
Hapa kuna mambo.
Nikamwambia by the way Nimekuwa na 3 crushes kwa my life. Na wewe ndio top 1. Top 1.
Itakuwa
Na hadi akaniambia pia mimi nilikuwa na ngoja.
Na ngoja.
So si mimi nikadhani like any other crush. Alafu point yenye niko man, nataka nikumecommit leo. Dem si priority. Nikamwambia mimi msichana si priority but naweza penda vibes na nini. Alafu later on tutajua ni aje.
Tajua ni aje? Tajua kama ni a place to stay ama not.
Hebu nikuulize, hiyo si ni a positive statement? Like kuna shida na hiyo statement? Dem alikasirika ba.
Ah. Hataki slow and sure.
Nikamuuliza rada.
Anataka sure.
Akaniambia sasa hapo ndio sasa matukio ikaanza.
nataka fast.
Akaniambia kuna mtu amekuwa akidate for 2 years.
Ah,
Amekuwa akidate for 2 years.
Akona mtu already mwenye anampatia vibes.
Like akona in a serious relationship.
Ala.
Like the gent ana provide nini nini.
lakini
Uh-huh.
Nadhani hadi ende anamlipia keja nini nini. So nikamuuliza na sasa si inamaanisha si hakuna chance, si ni marafiki? Na mi kitu moja najua siwezi kuwa rafiki na msichana. Ananiambia hata sitaki ukuwe rafiki yangu. Ati anataka tukue tuna engage tu sexually. Sasa mi hiyo ilinipiga, ili nilishangaa.
anatafuta mgongi.
Na inakaa unapenda hizi vitu, sio?
Wewe angesema yes.
Okay.
Sasa mi hiyo ilinichanganya ndugu zangu. Sasa hii nimekuwa nikifikiria, mbona msichana, oh, cha kwanza, mbona niulize, mbona niambie kitu kaa hiyo? Amenibeba aje?
The human dildo. Amekubeba uko na ball.
Amenibeba aje? Kwani nikitembea injwanga imejihangisha hapo kwa kichwa. Anaona tu jamaa
Anakaa kumbao tu.
Mkunaji.
sidhani kaa ni fresh, sio?
Ebu.
So hizi ndio vitu zinakuja kwa akili yangu.
Tunataka kusikia stories.
Kwani akiniona naona tu jwanga.
Alafu venye uliput across
Haizi ona
future.
hata si future, haizi ona investor nini. Unajua ukiona investor unaogopa, kuna vitu zingine huwezi mwambia. Unaona tu jwanga na. Nikaona hapa amenibeba ufala. Bado sija, okay, hiyo tuli have a conversation na yeye. Nikamwambia let me think about it, nitakujibu. So ndio bado nafikiria, kwani amenibebaje? Na two, kwani relationship market imefika status gani? Yenye msee anaweza amua tu acheat hivyo. Na alikuwa ananiambia tukicheat sitaki watu wengine wajue, sitaki watu kwa wako wajue. Juu ananiambia ati I'm the first guy mwenye ana cheat na yeye na hawezi penda such an image kuje huku nje.
Na nani mwingine anamjua family wise, like watu wengine wanajua ana date?
That's a big red flag.
Hey, like in the workplace watu wanajua she's engaged. Hata her friends wanajua she's engaged.
Ah. Ala.
So alikuwa ananiambia usiwahi hata tamka.
Hapana jaribu.
Usiwahi tamka. Nikasema na hapana, usijaribu kutamka. Unaona? So ndio bado na process tu. Na feel hey, kwani market iko aje man?
It's available.
Nitaingia marriage kweli? Nitakuwa napiga hesabu kaa hizi ndugu yangu.
Ah. Na anasema kwa nini anataka kucheat? Reason behind?
Ayo anaambia tu ati sexual fantasies, anafikiria tu kama anaweza kuwa na mtu mwenye anafinya on the side nini nini.
Huo ni msichana mjinga. Sexual fantasy si afanye na mtu wake.
Sasa
Ama mtu wake hayuko
Ama mjamaa
mi sasa
kwa.
wake hayuko karibu.
sikumuuliza hiyo swali.
Eh, man.
Unafaa find out.